Wafanyabiashara katika soko la Kajiado wanalalamikia uchafu pamoja na harufu kutokana na taka zilizotapakaa kila mahali katika soko hilo. Walizungumza na mwandishi wetu wa Kajiado, Nancy Kering.
Katika soko hili la Kajiado mjini, tunakaribishwa na jaa la takataka linaloandamana na uvundo wa kukera. Hii ndio imekuwa hali kwa zaidi ya miezi mitatu. Taka imekuwa ikitupwa hapa licha ya ilani kuwaonya wakaazi.
Soko ya Kajiado County iko na chafu ile ya kupindukia. Hatuna wale wa kutulokotea uchafu, hatuna wale wa kutuangalia usafi tuko wapi. Tumekaa kama watoto tima wale hawana mwenyewe. Kwa hivyo serikali, twalia kwa serikali, mtuokolee jahazi. Tuko kwa shida ile inaitwa shida. Serikali muko wapi?
Tunaweza tolewa takataka juu pia tunahofia magonjwa. Hata ukiangalia utaona takataka ziko kila mahali. Unakuta kanjo tukitandika wanatuitisha 50 bob, unashangaa utampatia 50 bob na tusaidii.
Kaima takataka inanuka, hata nasikia vile inanuka. Hata vijana hatuna kazi. Wangetupatia hii kazi ya takataka tungezitoa, alafu waziende wazitupe.
Wakazi wa eneo hili wanaishi kwa hofu ya magonjwa, kwani wanasema mbali na maji chafu yanayotiririka kutoka kwenye jaa hili, hasa wakati wa mvua, hutishia afya yao.
Watu watandika juu ya takataka mzigo ya mtu, na hii ni kipindupindu inakondorea watu macho, inaweza kuwa outbreak na watu hana namna, kwa sababu kulingana na maisha ya Kenya na uchumi venye iko, lazima mtu ahustle day to day ndio apate chakula ya kukua ya kupatia watoto wake na familia yake.
Na tunashangaa hata hii ushuru inaendanga wapi, kwa sababu hata hawawezi kutuondolea uchafu iko nyuma ya soko.
Wanasema licha ya kuwasilisha lalama zao mara kwa mara kwa serikali ya kaunti ya Kajiado, juhudi zao zimegonga mwamba.
Tumejaribu kila mbinu imekataa. So naomba kama kuna njia yote kaunti inaweza kutusaidia ituondolee takataka hapa, maana ugonjwa wakati wote inaweza ikainuka hapa na itumalize kama kaunti ya Kajiado. Gavana wetu ambaye ni Lenku, tusaidie tafadhali.
Hao viongozi ukiongelea hii takataka pia ni kama wanakuchukulia kwa ubaya. So sijui wanataka waongeleshwa na nani. Wananchi wamejaribu kuwaongelesha, wamejaribu kuongeleshwa pia na viongozi tofauti tofauti, lakini ni kama sijui wanatumia mamlaka vibaya ama ni aje.
Waziri wa mazingira kaunti ya Kajiado Leina Mpoke amesema kuwa kandarasi ya uzoaji taka ilipewa manisipaa ya Kajiado, sio ya kaunti tena. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.